Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Nitaka nifahamu ile session ya kurekodi ule wimbo wa Blue Blue ambao ulifanya naye, ile ilikuwaje?
Yeah. Ile
Na ilikuwa mwaka gani?
ilikuwa mwaka 2003.
2003.
Long time.
Tunazungumzia miaka 21 iliyopita.
Miaka 21.
Ah, see.
So alikuwa anafanya kazi na baadaye akipata free time anakuja kwenye hiyo studio.
Miaka mingi kitambo.
So mimi ninachofanya ni kumsubiri pale. Kumbuka nilimsubiri na jamaa ule mwenye studio Jilava Guru Ramadhani akasema, bwana dogo kalale, huyu aji huyu. Huyu jamaa leo aji. So unajua zile unaenda kama dogo. Kwa hiyo mimi nikaenda kumsubiri kituoni, nakumbuka kwamba anashuka.
Okay.
Unajua zamani maproducer hadi kuwa na gari nao ilikuwa ni issue.
Ilikuwa ni issue
So alikuwa anapanda daladala tu.
Kwa issue sana.
So nikamsubiri pale basi ya kwanza ya pili, nakumbuka akashuka kwenye gari kweli. Kaenda na studio tukarecord, na nilikuwa na mood nzuri, so sikuchukua muda sana. Alifurahi sana kwa sababu nilikuwa na hasira, ni nyimbo nilikuwa naichana hadi barabarani. Unajua zamani nyimbo unakuwa nayo kichwani, so na yani una na hasira kweli yani. Kwa hiyo sichukua hata dakika 5 yani.
Basi jamaa, da, I say, mimi napendaga sana kutoa heshima.
Nakumbuka hiyo moment. Yeah. Yeah.
Nafikiri miongoni mwa watu ambao walinishangaza hata mimi kama mtayarishaji ni yule bwana alivyo elevate, kwa sababu ukisikiza sound ya Blue Blue ilikuwa ni it's a very good sound,
Okay. Ndio. Alikuwa na talent. Yeah.
Sana, ilikuwa bonge sana.
lakini baadaye alipokuwa ameendelea,
Kweli?
Yeah, sana.
ilikuwa sound nzuri sana.
Na nyinyi mnaosema hivyo maproducer. Ah, basi kweli.
Sisi tunafanya tunajua ugumu wake, tunajua.
Alafu baadaye alivyokuwa anaendelea na unakuja kusikia zile mavaileti yale
Violet, yeah.
Ice cream zile za kina
mangoma ya kina Ice Cream zile,
Ma ice cream ya
Nura,
bwana, zile ngoma
Manura,
kali.
zilikuwa sio za kawaida.
mato nani Sumali.
Sasa unajua mimi leo ndo nimeshtuka unavyoniambia kama ni mtu, kwa sababu mimi kwa akili yangu nilikuwa najua Roy inawezekana kwa sound hii huyu jamaa atakuwa labda alisoma nje ya nchi,
Amesomea nje nje.
Hapana. Roy amekuwa akijifunza, mimi namuona.
kwa sababu unajua,
Yaani mimi ni shuhuda mmoja na yani naweza nikaongea chochote kuhusu.
kwa sababu kuna story ambazo mimi nilizisikia kwamba alipokuwa akisoma IT ya Uingereza, hapo alipata, hakuwa anasoma chuo exact, lakini wanasema kwamba alianza kujifunzia kutoka kule.
Okay. Hapana.
No.
Roy nimeongea naye kila kitu na nilimuuliza. Alisema yeye alikuwa ni mkali wa kinanda toka shule na amesomea, amefundisha wenzie, yani ni mbaya toka, unajua ile kinanda.
Keyboard, Toka shule anapiga keyboard.
Ndio maana ngoma zake ukisikia keyboard mule kimepigwa sana.
Unasikia, Sana, sana.
Nyinyi ma producer mnajua.
Tunajua.
So hata beat zake na bass umesikia amekuwa akikua zaidi na zaidi,
Bwana,
Ilikuwa hatari. Hapa alikuwa mkali sana wa bass yani.
lakini kinanda bass amependa sana bass.
hakuna kitu ambacho mimi nilikuwa nafanya, huwezi kuamini, kipindi ambacho sisi tunatengeneza mziki ni kwa Roy ana bezi fulani nzito, alafu
Bass amependa sana.
Zinakuwaje?
zinaimba, lakini at the same time ule mziki ukiusikia unasikia kila kitu, lakini nikija
Vitu vingine unavisikia.
Unasikia kila kitu, yeah.
kujaribu kufanya mimi niweke bezi kama yeye,
Unaona bass inafunika mziki.
Unakuwa exactly, yeah.
vitu vingine vinazimwa.
So
Sasa nikasema huyu jamaa hii talent ameipata wapi?
Imetoka wapi?
Yaani bana
kinanda ilikuwa ni kitu ambacho hata akitengeneza beat ataanza na kinanda.
Tena, lakini alikuwa na sikio zuri sana kwenye sound. Nafikiri hicho ni kitu cha msingi ambacho
Ni kweli. Talent ya Roy, kusema kweli hata mi Roy inaniuma kuona hazungumziwi kivile, lakini tupo kwenye kipindi chenu kikubwa tunamzungumzia Roy.
Yeah.
Tunamzungumzia Roy.
It means kwamba vitu alivyoacha ni vikubwa, na yeye mwenyewe siku ya msiba wake mamake aliniita pembeni akaniambia Roy kabla hajafa alisema kwamba hajafika malengo aliyotaka.
Ni vikubwa.
Ndio.
Alimwambia mamake, lakini katika vitu alivyoacha au watu walioacha basi watafika katika kitu ambacho at least
Malengo yeye alikuwa anataka.
Yeah, alikuwa anakitaka, alikivisualize.
so nilipata picha hiyo baada ya kuona Bob Junior anafanya vizuri kama producer, kwa sababu ni moja ya watu ambao nimeona wakigerezea kwa Roy, kwa sababu baba yake, umeona, na Bob Junior akachukua uwezo mkubwa wa kuja kumtoa na Diamond, umeelewa, ambaye mpaka sasa
Yeah, umetoka kwenye mikono yake.
Mwendelezo bado unaendelea.
hivi anaendelea kufanya vizuri.
Kwa hiyo kwa namna moja nyingine ni uzao wa Roy.
Alikiba bado ametokea katika studio ambayo KGT ametembelea mafaili ya Roy, so bado namuona Roy.
Hivi KGT alimkuta Roy, eh?
Kweli.
Alimkuta.
Alianzaga Roy ke?
KGT baada ya Roy kufa ndio yeye akachukua ile studio.
Ndo aka okay.
Of course kabla hajafa ile studio alikuwa yeye, ndo akabaki yeye. Kwa hiyo hata kuna baadhi ya vitu I think Alielekezwa na Roy.
Okay.
Okay.
Basi mimi na sasa hivi nadhihirisha kwamba huna haja hata ya kwenda kusoma sometime. Yule jamaa alikuwa anasoma online.
Online, yeah.
Na alijifunza vitu vingi. Kwa sababu mimi kuna siku nilikaa na Ludigo, ambaye Ludigo, kumbuka Professor Ludigo ametoka Marekani, ameanza kufanya music production akiwa Marekani.
Ndio. Wakongo wale.
Kuja mpaka huku, lakini mwenyewe anakuambia Roy ni fundi wa muziki, kuna kitu alinielekeza mimi sijaelewa, yani mpaka sasa hivi najaribu kutafuta hii.
Yeah.
Sasa unaweza kusema yule jamaa alikuwa ni genius
Alikuwa genius sana.
Genius, exactly.
kabisa.
Say rest in peace Roy.
I say rest in
Rest in peace Roy.
Roy
peace Roy,
Yeah.
Bukuku.
Mungu amrehemu. Lakini kama atakuwepo au roho yake itakuwa nashuhudia ni kwamba tunampa salute kwenye 5 Star Club,
Tunaendelea
Sana.
na yeye ni 5 star kwenye tasnia ambayo alikuwa anafanya
Yeah, okay. Na pengine angekuwa hai tungemtafuta siku tukapiga naye story
Yeah,
sana
mbili tatu.
exactly, kabisa.
sana kabisa.